Na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imewafikisha katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu watuhumiwa sita kwa kosa la kutangaza maudhui mitandaoni pasipo kibali cha mamlaka hiyo. Watuhumiwa hao sita ni Shaffih Dauda, Felix Kadege na Sudi Kadio. Wengine ni Antony Luvanda, Michael Mligwa na John Lusingu. Wakisomewa mashtaka kwa nyakati tofauti wakiwa na mawakili wa mahakama na mahakimu tofauti, washtakiwa hao wamekana tuhuma zinazowakabili na wapo nje kwa dhamana baada ya kukidhi masharti. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imeahirisha kesi hizo hadi zitakaposikilizwa tena kuanzia Oktoba 5 hadi Oktoba 23 mwaka huu. Nje ya mahakama hiyo, kaimu mkurugenzi wa sheria wa TCRA amezungumza na waandishi wa habari na kuwatahadharisha wanaoendelea kutangaza maudhui mitandaoni bila kuwa na vibali vya mamlaka hiyo.
Yoyote ambaye anataka kuendesha TV online au website au radio online lazima apate kibali kutoka kwa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ili tumtambue, tujue yuko wapi na tuweze kujua kitu anachokifanya na vile vile kumsaidia, kumwelimisha kama kuna kitu kinatakiwa hivyo kwenye mambo ya mtandao. Lakini vile vile tunawasihi wananchi, wakimuona mtu yoyote anafanya utundu wa kubadilisha IMEI, International Mobile Equipment Identity, ya simu ambazo zinaleta madhara kwa jamii, kwa sababu ukibadilisha namba za IMEI unasababisha watu wahalifu wasikamatwe au mtu akamatwe ambayo si yeye. Kwa hiyo wale watu wanaofanya utundu wa kubadilisha IMEI au namba tambulishi za simu, nao pia tuwakemee, tusaidiane kuwaibua. Mamlaka ya Mawasiliano tuko macho kila siku, tunashirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama ambavyo vinawakamata wale wote ambao wanajihusisha na haya mambo ya kubadilisha namba za simu, ya kutangaza bila kuwa na kibali.
Ni Johannes Kalungula huyo, kaimu mkurugenzi wa sheria TCRA.